A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala leo tutaweza kuongelea kitu kinachoitwa hirzun, yani kinga, na kuletea kinga ambayo itakukinga kutokana na majambo na matatizo ya aina mbalimbali, kutokana na wachawi, kutokana na wenye hasadi, kinga ya watu wenye kukuhusudu, kinga ya watu wenye kukufanyia vijicho, kinga ya wale ambao wanaokuchukia hawasiokupenda, kinga ya kutokuweza kudhuriwa na mtu, labda kama ni bosi asikudhuru kwa maana ya kwamba asikuchukie kwa mpaka kufikia kuanza kufukuzana kazini, au hata mambo mengine mengine ambayo yanaweza yakapelekea wewe kupata shida au kupata mtihani au kusononeka kwa kile kilichoukuta katika maisha yako. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kinga hii utaitumia kwa kuisema, lakini pia kinga hii vile vile unaweza ukaitumia kwa kuiandika na kuwa nayo katika mazingira yako kwa idhini yake subhanahu wa taala. Sasa nisikilize, maneno yenyewe ni machache sana, lakini yana maana pana sana mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa upindi unapomwambia. Maneno haya utaanza kwa kusema na ndivyo utakavyoandika. Utasema bismillahir rahmanir rahim. A'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akhsa'u fiha wala tukallimun. Akhadhtu sam'aka wa basaraka bis-sami'i llahi wa basarihi. Wa akhadhtu quwwataka wa sultanak biquwwati llahi wa sultani llahi alhajizun baini wa bainika bima hajaza bihi anbiyaihi wa rusulihi wa sitrihim min fara'inat wa wasatwatihim Jibrilu an yamini wa Mikail an yasari wa Muhammad amami wallahu muhitu bi yahjuzuka anni wa yuhawwilu bainika wa baini bihawlihi wa quwwatihi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ma sha Allah, ma sha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil azim. Haya ni maneno ambayo utakayoyatumia wakati edha unaenda kuonana na mtu ambaye una hofu matatizo anaweza kukusababishia. Ni maneno ambayo utakayotamka pindi ambapo unadhani kule ninakoelekea si salama. Ni maneno ambayo utakayotamka pindi ambapo unapodhani mazingira ninayoishi kwangu si salama. Ni maneno ambayo utakayotamka Kwa kuweza kuondokana na matatizo au mashari za watu waliokuwa ni waovu. Kwa hivyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi. Maneno hayo utakuwa ukiyasema, lakini pia maneno hayo hayo yaweza ukayaandika kama jinsi nilivyokuelezea kwa utaratibu, yani kwa kuyatamka taratibu taratibu, na ukaweza kuyaandika na hatimaye ukawa nayo katika mazingira yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ni hafidh, ndiyo mlinzi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah nimeyafikisha haya kwa nia njema, kwa kutaka kuwasaidia na wengine ambao wasiojiweza, bali muweza wao ni yeye Allah tabaraka wa taala. Inshallah ni kuage kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsek.